Hello? Bwana Yesu asifiwe. So if God is the creator, this means he is creating for the humanity, and because he is creating for humanity, he is giving humanity heavens and earth. Mungu anawapatia watu mahali pa kukaa. Umenielewa? So, in this, I haven't said that, we can encounter first point number one, God is a giver from the beginning. He is the source. He is the source of life. He is the source of creation. He is the source of truth. He is the source of everything that you can encounter into this world. Meaning, God, from the beginning, his nature is to give. Are we here? His nature is to do what? To give. So he says that, let me go direct to the Genesis 1 verses number 26. Who is there? Then God said, let us, Father and Son, make, and Holy Spirit, make man in our image, according to our likeness, not physical here, but spiritual, personality and moral likeness. And let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the cattle, and over the entire earth, and over everything that creeps and crawls on the earth. Verses number 27. So God created man in his own image. In the image and likeness of God, he created him, male and female, he created them. And God blessed them, granting them certain authority. God is granting them authority. He is granting them what we call authority and power and dominion to reign. This means that God, the Creator, he is giving authority to humanity. Hii ina maana nini? Ya kwamba Mungu yeye ndiye anayetoa mamlaka anampea mwanadamu. Yeye ndiye anayetoa nguvu anampea mwanadamu. Then he gave them a power to multiply and fill the earth. Now, verses number 29, we love it. Verse number 29, can we read our Bibles together? So God said, behold, I have given you. Let everyone read your Bible. So God said, behold, I have, read your Bible as I read. So God,
Sema, tazama,
I have given you every plant yielding seed that is on the surface of the entire earth.
mbegu ya uso wa nchi, na kila matunda yake yana mbegu
So God did what? What did God did? Hapo Mungu anasema alifanya nini? Mungu alifanya nini? Aliwapa. Mungu aliwapa mti utoao miche ya mbegu
ulio juu ya uso
ulio juu ya nchi, uso ya nchi.
yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
So the key word there I'm looking for, it is the word he gave. Okay? So God is a giver from the beginning. In another word, the character of God is to give. Or what do I mean? I mean that whatever Yet God is a giver naturally. In another word, it is giving, it is a breathing system of God. Giving, it is the backbone, it is the real nature of God. Giving, it is actually the reason why God makes him God. Because God is God because he is a giver of life. He is a giver of everything that pertains life and godliness. Praise the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So whatever that makes God God, it is because God is a giver. Our God is a giver. Our God is a giver. Now, let us go to another verse that will help us to understand the new covenant of why do we give? We need to have a reference verse, the book of James. The book of James. James 1 verse 5.
Amen.
James 1 verse 5. Read. Read. Soma. James 1 verse 5. Yakobo, kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 5.
Yeah.
Let me read with my Bible. James 1 verses 5. The Bible says, if any of you lack wisdom, let him ask for God, that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given to him. So God giveth or gives to all men. Whether you are evil, whether you are righteous, but God has given life that you breathe in and out to everyone. Praise the living God. So God is a giver. Okay? So it is the character of God to give. The Bible says here, if anyone lack wisdom, so wisdom also it is given by God to humanity. So katika hali hii unaona ya kwamba also Mungu ndiye anayetoa hekima kwa wanadamu. Mungu ndiye anayetoa hekima kwa wanadamu. Yeye ndiye anawapea watu hekima. Yeye ndiye anayewapea watu nini? Hekima. So in this matter, the Bible says that if anyone lacks wisdom, kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 5 iko James 1 verses 5 inasema ya kwamba yule yeyote ambaye hana hekima na amuulize Mungu. Read. If you are there, can you read your translation?
If any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generous to all without reproach, and it will be given him.
I love your translation. He gives generous. So God is a generous giver. Again, God will never ask you to give what you don't have or what he have not given to you. The reason why you become generous is because he affects you to be generous as he is. Because God is generous. There is two words there. Number one, he gives. Two, Generously. Ama Biblia yako imesemaje? He gives generously.
Yeah.
It didn't say we manipulate God to give. If you think that you are giving will trigger God to give, you are manipulating God to give. Why? Because God gives generously without any man asking him. It is the character of God to give. The reason why you are here is because you are given life by God and you don't pay for it. Ama kuna mtu huwa anaulizwa hapa ndani ya kupumua. Ni wangapi huwa wanalipia per month hapa kuwa wanapumua?
Hakuna.
Huh?
Hakuna.
So that's why he says he gives life generously. Number two, he gives wisdom generously. Number three, he gives dominion and authority generously to everyone. Are we here? Are we here, the church?
Yes.
So we have encountered that God is a giver. It is a nature of God to give. Ni asili ya Mungu kutoa. Actually, it is the backbone of who he is that he gives. And he gives lives to everyone. Let us read the book of Acts. Kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 7:25. For us to have a reference verse. The book of Acts 7, verses number 25. For he surpassed his brethren would have understood. Sorry, the book of Acts 17, verses 25. 17. 17, 25. Read. 17, 25. Acts 17, 25. Neither is worshipped with men's hand, as though he needed anything, seeing he giveth all to all life. He giveth to all what? Life.
Nor is he served.
The book of Acts 17, verses number 25. Read.
Nor he served by human hands, as though he need anything, since he himself gives to all mankind life and breath and
He gives to all what? Mankind. What? Life.
Mankind life.
So in another words, God is a giver. He gives life to everyone. Mungu, hebu soma Kiswahili.
Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kama kwamba anahitaji kilicho chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima wa pumzi na vitu vyote.
Ndiye anayewapa nini watu vitu zote. Haijasema yeye ndiye anayewapea Wakristo. Are we here?
Yes.
Inasema amepea watu wote. So when God gives, he doesn't choose who to give and who not to give.
Amen.
Wakati Mungu anapotoa, hachagui ni nani anayetoa kwake ama ni nani anayempa na ni nani ambaye hatakayempa. Ila Mungu ndiye hunyeshea mvua kila mtu.
Amen.
Mungu ndiye huwakisha jua kwa kila mtu. Because it is the character of God to give. Hello?
No.
It is the character of God to give. So he uses the word, if I read my Bible, it says, neither is worship with men's hand. It is not because you worship God with clapping hands and saying amen that makes you God to give. It is not because you have attended church service today that makes God to give you life. No, but life is given to every man in account of generosity of God. So God is a giver, not because he gives you to have to so that you can give anything to him, but he gives to you the same measure of life to every humankind. God gives to everyone life. So if God gives life to everyone, this means God cannot take life that he has already given to you. Kama Mungu ndiye anatoa uhai kwa kila mtu, hii ina maana ya kwamba hawezi kukunyang'anya uhai, ashakupa tayari. Umenielewa? What terminates life of humanity in this world, it is not God, but Satanism. Shetani na mitego yake mikubwa ndio huwa inafanya it takes life to man. God does not take life because he has already given life to humanity. Mungu sio Mungu atakupa leo alafu akunyang'anye kesho. And we don't also do that. Hata kwa sababu Mungu amekupatia, kwa mfano, kwa sababu Mungu amekupatia uhai, kama hutaenda kanisani Jumapili anakunyang'anya uhai. Wewe ushawahi ona hiyo? Ha? Ya kwamba kama hutaenda kanisani Jumapili, Mungu anakuambia sasa mimi hata uhai wangu nachukua. Hello? When God gives, he gives. Point number 4 that you need to understand, God always gives without wanting anything to the one who he gives to. Mungu hutoa na hatoi ili uweze kumpatia kitu chochote. Anatoa kwa sababu ni asili yake kutoa kwako. Hello? It is the God DNA to give without asking back. The only impact you can make to humanity, it is when you give without wanting something back from that person. Utoaji ambao ulio na mguso ni wakati ambapo unatoa bila kutegemea chochote kwa yule unayempa. Praise the living God. Are we here? You give to the helpless. Unatoa kwa yule mtu ambaye hana msaada wowote anaoweza kupa. That is the true giving. Amen. Are we here? If you forget kila kitu yote nitasema, usiforget ya kwamba God has given to you life without wanting anything back to him. Ati atakunyang'anya. No. Are we here? And the true giving is when you give without expecting anything back. And that's why in this church we don't teach give and plant a seed for God to do. Because God does not wait us to do for him to react. It is his generosity of giving that he has already given to us everything without wanting anything back to him. Hello? Tunapotoa hatutoi kwa ajili tunataka Mungu atupatie chochote, lakini tunatoa kwa ajili ni asili yetu kutoa. Hebu turudi sasa katika kitabu Cha Mwanzo 25 mstari wa kwanza. Mwanzo 25. Genesis verse 4. 28 verse 4. 28. Let us start from verses 3. And God Almighty bless thee and make thee fruitful and multiply thee, that thou mayest be multitude of people. And give the blessings of Abraham to thee and to thy seed with thee, that thou mayest inherit the land where thou art a stranger, which God gave unto Abraham. God gave Abraham not because he expected anything back to him when he gave to Abraham. Hakuwa anatarajia kitu chochote kutoka kwa Abraham. But he gave to Abraham, number one, the father, the promise. Number two, the promise affected even his seed. The promise affected what? Even what? The seed. Are we here? So the seed of the Abraham also was blessed. The seed of the Abraham also was blessed. So we can encounter there that Abraham was given by God promise, and the promise affected the seed. As we will continue to see, we will see which type of seed of this. Then after that, we can encounter there that God is a giver as well. The Bible says God gave unto Abraham. So, if you read your Bible, ukisoma Biblia yako, unaweza kuangalia na ukaona ya kwamba Mungu amezungumza utoaji kama yeye vile alivyotamani moyoni wake. So God is giving all this to humanity, not to benefit himself, but for the humanity to benefit from God. The giving that God is giving, it is not affecting God when he is giving to them, but he is affecting the humanity. So the only thing you can do in this life, it is to give to helpless, and you touch the souls of the helpless, because that is the heart of God, to give without expecting anything back. Praise the living God. So we don't give to get, we give because we have. If you are writing, you can write that. We don't give to get, but we give because we have. God will never ask you to give what he has not given to you. This is why when Abraham was blessed with Isaac, God told Abraham to give him as a sacrifice. Abraham was not asked to give without having a son before, but God has blessed him with a son.
And as well, God is telling him, Abraham, to give the son. Praise the living God.
Amen.
Yeye anaambiwa mtoe mwanao kwa sababu ameshapewa. Mungu hakumwambia Abraham atoe mwana kabla hajampa. Mungu alimwambia atoe mwana baada ya kumpa. Praise the living God.
Amen.
So God will never ask you to give what you don't have. Unajua kuna watu ambao wanaenda zaidi, wanakuambia hata kama hauna fuliza kwa M-Pesa, ujiunganishe na madhabahu haya. You tap the anointing of the altar. So you give. If you don't have any money, you can fuliza now. Unapewa namba ya M-Pesa. So God will never ask you to give what you don't have.
Amen.
And in this fellowship as well, we don't ask you to give what you don't have. If you don't have, you don't have. Praise the living God. So the character of God from the beginning, we have seen God is naturally a giver of life. God is naturally a giver of everything. God is naturally a giver of wisdom. God is naturally a giver of everything that pertains God, life and godliness. Praise the living God. And we have encountered that God is giving to every man life. Even a witch, even a thief, even a prostitute, even everyone in this world, he is given life by God because God, he is gracious God. Praise the living God. God is a generous God. In this series of giving, you will learn more about giving. In this series of giving will set you free to give from the account of your pocket, but to give from the account of the heart.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Katika mafundisho haya itakuweka huru kuacha kutoa kutoka kwa mfuko na kutoa kutoka kwa moyo, because kutoa kutoka kwa moyo ndio kunasaidia kutoa kutoka kwa mfuko. Hallelujah. Are we here?
Amen.
If the heart cannot give, your pocket, you will give sorrow. Utakuwa unatoa ukiwa unanungunika kwa sababu your heart haikutaka. Hello?
Amen.
Now, why is God telling these guys to give?
Give.
Huh? Why is he telling them to give? Because God has already given to them. God has already given to them. So God gives. And now, the multiplication that Israelite had in Egypt. Walizaana in Egypt, wakapata kuku, ngamia, nini, wakiwa Egypt, mazao yao wakahama nayo. Walipohama kuenda mpaka mahali ambapo Mungu alikuwa amewaambia waende katika Kanaani, kuna kitu inafanyika. What is happening? The thing that is happening is imefika wakati wa kutoa kwa ajili ya kujenga tent. Kujenga tent. Na hapo ndipo Mungu anawaambia toeni mali hii. Akawaambia toeni gold, toeni silver, toeni shaba, chuma, toeni. Hiyo aya tulisoma Jumapili, Genesis ngapi? If you can remember. Huh? Akawaambia toeni vitu hizi kwa sababu walikuwa washapewa tayari. Alafu alitumia jina pale. Ilikuwa ni Genesis ngapi kama unakumbuka? Aliwaambia give generously, give As per your heart. Akamwambia kwamba toeni kulingana na kile wenyewe mumependa, free will. God will always ask you to give what you feel to give, not what you are told to give. Sijui kama umenipata. Mungu ni kawaida yake kutoka mwanzo ni kukueleza utoe kile wewe moyo wako umeridhika kutoa na sio kile unaambiwa utoe.
Amen.
Tulisoma kitabu gani? Ha? Genesis?
Kutoka
Ni ngapi?
25. Kutoka 25
Mstari wa ngapi?
wa kwanza, kuanzia wa kwanza.
Tusome. Huyo ni mwanafunzi mzuri.
Hatujasikia.
Kutoka 25 mstari wa kwanza, 2 na 3. Hiyo ndio tunamaliza nayo. So why is God telling Israel to give? To give? And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel that they bring me an offering, and every man that giveth it willingly with his heart, you shall take my offering. Exodus 25 verse 1 to 4. You give willingly from the heart. So God is asking Israelites to give because this offering was to be used to build a sanctuary or a tabernacle. So now here, the Bible says, they bring me an offering of every man that giveth in willing with his heart.
Amen.
So you cannot give generously from the pocket if you have not given generously from the heart.
Amen.
Are we here?
Yes.
And this is the character of God, that you give from the heart, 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 but not pocket, pocket, pocket. Because pocket is triggered by the heart you have. Are we here? Read Swahili. Swahili. 25 verse 1 and 2.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake
Wanitolee sadaka ambayo moyo wake, the heart. So in this world, this is Old Testament, but God is asking Israel to give from the account of the heart. So giving, it is not about percentage. Even from the beginning, it is about willing heart to give. Hello? The willing heart that is ready to give. Na kwa sababu watu hawatoshani pale, utaona pale kumeambiwa you give gold, silver or bronze, alafu pale chini akateremka akaweka vitambaa. Akasema kuna vitambaa za rangi hii, alafu kaenda chini akaweka mawe. Because we are not having the same level of material things. Are we here? So you have to purpose to give. You are not supposed to be manipulated to give. You need to give with understanding. Are we here?
You give with what? Understanding. You give with your understanding. You give from heart. Hello?
Hello.
Hiyo amen iko chini. Hello?
Amen.
You give from heart account. Siku moja Yesu alienda mahali akasimama kwenye nini? Tunaita kama kwa ilikuwa ni hekalu. Akasimama pale, watu wakawa wameitwa kutoa. Watu wakakuja wakitoa. Alafu mama aliyekuwa na koini moja, hapo ndio tutaanzia Jumapili ijayo. Yule mama aliyekuja kutoa, watu wote wakatoa. Wengine wakatoa malaki, wengine wakatoa nini? Dhahabu nini, wakatoa wakaweka. Alafu yule mama akaja na dururu yake. Okay? One penny, okay? Akatumbukiza. Akasema, gojeni, gojeni, gojeni. This lady has given. This is a true giver. Na alitoa nini? Penny. Why is he true giver? Because he didn't give from what he has in the account of account banks, but he gave account according to the account of the heart. Praise the living God.
Amen.
And he gave what he had. Wengine walitoa wakabakisha, lakini yeye alitoa kile alikuwa nacho na akatoa kwa moyo. Hallelujah.
Amen.
When you encounter who God is, you are giving changes. Wakati ambapo unapojua Mungu ni nani na karakta yake, hata wewe kutoa kwako kunabadilika.
Amen.
Hakuna mtu atakusurutisha kutoa, because you are giving with understanding. And that's why I said here that you don't have to give notes, to give what, because you tulisema Jumapili usitoe ili uonekane. Umenielewa?
Amen.
Uonekane umetoa 1000, umetoa 200. Toa kwa sababu moyo wako umependezwa kutoa ile kitu umetoa.
Amen.
Never give for a show off. Let me say this, na hii nitatusema kwa Kiswahili. Watu wengi hata kwa michango ya madhabahu, hizi michango zinazofanyika huku vijijini, hata kwa majumbani mwetu kule, watu wengi huwa hawatoi, wanatolea watu wakiwa na msiba, wengine wanatolewa kwa ajili ya harusi, wengine wanatolewa kwa ajili kuna mchango ya mtu anaenda shuleni ambaye nini. Watu wengi hata kwa familia wanatoa, hawatoi kwa sababu wanataka, wanatoa kwa sababu ni investment. Nikikosa kumtolea huyu, wakati nitapatwa na shida, hata nitolea.
Amen.
That is wrong giving. Are we here?
Yes.
Ati kwa sababu huyu hakutoa hata muone huyu kwanza huwa hatoi kwa nini? Kwa kamati zetu za michango huwa hatoi, hata sisi hatumtolei. You are blind. Wewe ni kipofu kama utaweza kuonyesha ya kwamba ignorance ya aina hiyo, that is an ignorant man ambaye anafikiria giving is an investment you give to the body of Christ.
Amen.
Hello? Ati mimi hata wacha pesa, hata mazishi. Ati huyu hakukuja kwa mazishi yetu na sisi hatuendi yake. So you are not doing it from the heart. You are doing it because you want one day wakati utakuwa na shida utolewe ufanyiwe. That is falsehood. That is not a light giving. Are we here?
Yes.
Ati huyu huwa hata hatoi, hata sisi hatutamtolea. That is not the heart of God.
Amen.
The heart of God, it is when you give without expecting nothing. Kutoa kwa kweli ni wakati unapojitoa na kutoa bila kutarajia chochote back to you.
Amen.
That is the true giving. Are we here?
Yes.
Yani you give to the helpless. Wale watu wanahitaji msaada, hao ndio unatoa kwao. Hautoi kwao ili na wewe siku moja watakutolea. The true giving, unatoa kwa sababu ni moyo wako kutoa kusaidia mahali kuna shida.
Amen.
Are we here?
Yes.
So in this church we don't experience, we sitaki tuanze ati huyu alinitolea, so yule huwa hatoi, sijui nini. Kanisa imefanyika kama yani watu ushirika inafanyika kama wanafanya biashara na washirika wenzao.
Amen.
Ya? Kama huyu hakututolea na sisi hatutamtolea, hakukuja kwa fellowship yetu ya maombi wakati tulikuwa tumefiliwa na sisi hatutaenda. So wakati ule ambapo mimi nilikuwa nataka kuoa, nilikuwa nahitaji mchango, huyo hakutoa na mimi sitatoa. That it is not a true giving. True giving, it is when you give without expecting anything back to your account.
Amen.
Are we here? Mtu akiwa na shida na uko na uwezo, saidia, alafu usahau.
Amen.
Usitafute kitabu. He, mtu fulani nilimsaidia, wacha ninaandika. Huko nilitoa 500. Alafu nafika mahali mwingine naye huyu nilitoa 200 kwao. Alafu wakati ambapo umepatwa na shida, wakikuja unaangalia wametoa ngapi. Mimi kwao nilitoa 500. Huyu ametoa ngapi? Ametoa 50. Na mimi nilitoa kwao 500. So wewe ulikuwa unatoa ili kujifaidisha siku ya usoni. Haukuwa unatoa na moyo, ulikuwa unatoa ukitaka kupata kitu. Hello?
Hello.
The true giving is when you give without expecting anything back to your pocket. You give to the helpless. Helpless ni mtu yule ambaye hawezi kujisaidia. Hello? Are we here? Are you understanding giving now? So what if God could say, I am giving them life. If they don't give their life, if they don't give, they don't follow me, I will kill them. Wewe unafikiria ungekuwa hai? Eh? Wewe unafikiria ni mara ngapi huendi kulingana na mtazamo wa Mungu? Angekuwa anadai kutoka kwako kwa sababu amekupea life, adai back kwako. Wewe unafikiria ni wangapi ambao wangekuwa hai?
Mm.
So the character of God to humanity, it is when you give without expecting it back. And God gave his life to us without expecting anything back to us, from us.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello.
Hello.
Naomba praise and worship waweze kukuja. We are going to continue from there.
Amen.
The light giving, the light living.
Amen.
Light giving, light living. Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise and worship wangekuwa wamefika hapa jamani. Now, Father, we thank you because we know you hear us always. As we continue to teach ourselves about how to give, we pray that God may continue to show us with your blessings. Show us with your blessings of the revelation of who we are. Open our hearts. Open the eyes of our hearts so that we can unlearn and learn about who you are and the character that you have given unto us. Thank you, Father, for everything. As we continue to this service, with this service, we pray for the utterance, we pray for the calmness of the heart, of the mind, and we pray this in the name of Jesus Christ. We pray and believe. Amen.
Amen.